Crazy Rocket now available on PMBet.
Lastborn, haya, mara baada ya kumalizana na kapteni mwenye mafanikio zaidi ndani ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, watu moja kati ya sajili nyingine ambazo pengine zinazungumzwa zaidi kwa watu ni Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bwana, kati yake ikizungumzwa kwa Simba, kuna maneno yameanza kuibuka upande wa Simba kuhusiana na umri wa Chama pamoja na uwezo wake. Wewe comment yako kuhusiana na hilo ni ipi?
Hayo maneno yaliyoanza kuibuka kwa watu wa Simba, Waswahili tunasema mbaazi kukosa maua usingizia jua. Mbaazi zimeanza kukosa maua zinasingizia jua, na mfamaji siku zote haishi kutapatapa. Kwa hiyo nadhani Simba wameanza kutapatapa baada ya kuamini kweli Clatous Chota Chama anaelekea mitaa ya Twiga na Jangwani. Hawa miaka yote wanasema Yanga tunamsajili Chama, ligi ikianza anacheza Simba, lakini this time tumedhamiria, hatuna utani. Kuna mtangazaji mmoja anakuambia Clatous Chota Chama, pasi safi kwenye eneo safi kabisa. Oya we, ligi ikianza mbona patachimbika ndugu yangu. Nadhani hakuna mtu yote ana doubt na uwezo wa Clatous Chota Chama, bila kujali kiwango, bila kujali aina ya uchezaji ambao tunacheza Yanga. Je, Chama ataendana nao? Nimeona wachambuzi wameanza kujifanya wanachambua chambua na kwambia Chama ataweza mpira wa kasi wa Yanga, lakini mimi niwahakikishieni kumsajili Chama tu ni tayari tunaongoza. Kwenye mitandao ya kijamii nadhani sasa hizi unaona kabisa mashabiki wa Yanga tunaongoza 1-0 kwenye usajili wa Chama, na kama itatokea kweli anasaini katika klabu ya Yanga, kwanza mimi nauchukulia kama usajili wa kipolitics zaidi. Ni political sign kwa sababu gani? Unapomchukua Chama tayari umeenda kuongeza mauzo ya jezi. Unapomchukua Chama tayari gate collection, watu kuja kumwangalia kiwanjani inaongezeka. Kuna mtu yuko Simba, kuna mtu haipendi Yanga na Simba, lakini when Chama comes anakuja kumwangalia kiwanjani anavyo cheza. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumefaulu kwenye engo hiyo ya kibiashara. Kwenye engo nyingine, unajua miaka ya nyuma Simba alishamchukua kipenzi chetu Haruna Hakizimana Niyonzima. Aisee, walituacha kwenye majonzi makubwa ukiacha ile kazi ya kuchoma jezi, lakini nadhani walituumiza. Yaani wanaweza kuwa wamemchukua Morrison, Gadiel Michael, Beno David Kakolanya katika nyakati ngumu, lakini katika mchezaji ambaye alituuma sana ni mchezaji wetu kinara kabisa Niyonzima. Kwa nadhani this time ukiacha pia kiufundi, usajili wa Clatous Chota Chama ni kama kulipa kisasi fulani, na nadhani hicho kisasi kama kitalipwa wote tutakuwa tuna furaha. Hata kama Chama atakuja Yanga kubeba mizigo, as long as atakuja kuvaa jezi ya Yanga, sisi we are happy na tutarizika kabisa. Na nadhani Chama haihitaji Simba kuliko Simba inavyomhitaji. Tunaona kabisa Chama alivyokuwa kwenye ubora wake kabla ya kwenda Morocco, hauwezi ukaongelea mafanikio ya Simba bila kuiongelea miguu ya Clatous Chota Chama. Lakini tofauti yetu sisi na wao, Yanga imeweza kufanikiwa bila Clatous Chota Chama. It means kumuongeza Clatous Chota Chama ni kufanya tu kukomoa, lakini Chama akiondoka Simba, Simba wamepata pigo. Na kwenye mpira sometimes sio unafanya usajili wa kiufundi, kuna usajili unaofanya kuwaumiza watu. Madrid wana Rodri, wana Vinicius, wana Jude Bellingham, si ndio? Lakini unashangaa saa hizi wanamtaka Endrick wa Brazil, wanamtaka sijui washamchukua Kylian Mbappe. Unaanza kujiuliza sasa watacheza saa ngapi wote kwa wakati mmoja? Sometimes sisi tumemchukua Clatous Chota Chama kutoka Simba kwa ajili ya kupunguza makali au kumuua mpinzani. Kama mpinzani yuko hivi anachechemea lakini bado anamtegemea Chama. Unapomchukua Chama unamleta kwenye kikosi chako, automatically unakuwa umemuua. Kwa nadhani ni usajili ukiacha wa kwenda kuendana na kasi ya Gamondi, ni usajili wa kwenda kuwaharibu kabisa, kuwanyong'onyeza kabisa wapinzani. Hata semaji mwenyewe tunamuona kwenye live yake ni kama pressure inapanda, pressure inashuka. Yaani Clatous Chota Chama kuja Yanga, yani hauwezi ukatenganisha hizo concept mbili za Chama kuja Yanga au Yanga kumchukua Chama. Ni swala la muda. Barua wamegoma kuitoa, uzuri mkataba unaelekea mwishoni, tarehe 30 ni kesho kutwa. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mnaoamini kwamba kila msimu Chama anasajiliwa na Yanga, ligi ikianza anacheza Simba, msimu huu nipo nimekaa pale. Kama Clatous Chota Chama hataendelea kucheza Simba, mimi mkiniona viwanjani mnipige niondoke viwanjani. Hiyo ni ahadi nakupa. Kama Chama ninayemjua mimi ataendelea kucheza ndani ya kikosi cha Simba msimu ujao, mkiniona viwanjani mnipige, yani mnipige mpaka Yani wanipige mpaka wanivunje miguu.
Ahadi hiyo shehe.
Ndoa ya Chama na Simba imeisha. Anaweza kweli asije Yanga, lakini Chama hawezi akacheza Simba msimu unaokuja. Chama pekee ambaye anaweza akacheza Simba labda Chama cha Mapinduzi.
Bwana, Tunamzungumzia Chama ambaye kwa hivi sasa wachezaji walio kwenye ligi ya Tanzania yeye ndiye ambaye anaongoza kwa mabao katika ile michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini pia tunamzungumzia Chama ambaye kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita yeye ndiyo kinara wa assist akiwa na assist takriban 25 kama si zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunamzungumzia Chama ambaye rais wa Yanga Engineer Hersi aliwahi kukaririwa katika mahojiano yake na East Africa Television akisema kwamba Chama ni one of the best midfielder kukanyaga ardhi ya Tanzania. Kwa hizi sifa zote, akikaa yeye, Pacome, Aziz Ki, unapata picha gani endapo ikatokea jambo la namna hiyo?
Hizo kauli za Engineer Hersi ndugu yangu zisikushtue kwa sababu miguu ya Chama yenyewe inaongea, hakuna asiyejua ubora wa Chama. Kwa nadhani kama atakuja kwenye kikosi cha Yanga, Yanga inaendelea kuimarika kiufundi zaidi bila kuangalia chochote. Na nadhani Chama ni mchezaji mzuri, lakini pia Yanga washapita wachezaji wazuri, Yanga na wachezaji wazuri. Unamwongelea mtu kama Stephane Aziz Ki, Chama kwa kuzifanya namba anazozifanya Stephane Aziz Ki kwenye ligi ya NBC. Amemaliza ligi akiwa kiungo top score, akiwa na assist za kutosha, ameipa timu mafanikio extra miles kuliko hata Chama. Robo finali ni robo finali, finali ni finali, haijalishi ya kitu gani. Kama ni ya Confederation au ni ya CAF Champions League. Kwa nadhani Chama ni mchezaji mzuri ambaye ni potential kwenye Simba, anakuja Yanga kuongeza nguvu. Yaani unaweza ukawa potential kweli Simba, lakini ukija Yanga usiwe potential, ukaja tu kuongeza nguvu. Kwa nadhani Chama kuja Yanga haje kukivuruga kikosi cha Yanga. Anaweza akaja akaanzia bench, anaweza akaja akapewa game time ya kutosha na akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Endapo anapata game time anakaa yeye labda Pacome, Aziz Ki, unahisi kutakuwa kuna picha gani hapo? Kitu gani ambacho kinaweza kikazaliwa hapo?
Walipigwa 5 Novemba 5 kwenye mzunguko wa kwanza msimu ulioisha. Da! Magoli 5 ni magoli machache kwa kikosi cha Yanga ninavyokiona msimu unaokuja. Kwa sababu wewe unaongelea tu upande wa Clatous Chota Chama. Kuna mchezaji anataka kusajiliwa beki namba 3 ndugu yangu. Kama unasema Yao Attohoula kwa Siao hakuna zaidi yake, anayekuja ni zaidi ya Yao Attohoula kwa Siao. Nimeambiwa winga tunayemsajili mpya ni Bala. Kwa hiyo anaweza akaja material makubwa kuliko ya Clatous Chota Chama. Acha tusubiri tuone nini kitatokea. Na sometimes usajili ni kamari. Unaweza ukamwongelea Clatous Chota Chama kwa ubora wake pale Simba, akaja Yanga asifurukute. Kuna mtu kama Eden Hazard Chelsea ameperform kwa kiwango kikubwa, ameenda Madrid, kiwango kimekuwa kikiishia majeraha kwenye mabenchi kule akizidiwa na vijana wadogo kina Militao, kina Rodri. Kabla hajaja kuna mchezaji alikuwa na Diano Maros, sijui nani Diana nani akapewa namba Ronaldo. Kwa hiyo nadhani Chama anaweza kaja Yanga na bado Yanga ikabaki hii. Chama anaweza kaja Yanga, Yanga ikawa kubwa zaidi. Kikubwa ni kusubiri kuona nini kitatokea kama Clatous Chota Chama mambo yataklik ndani ya kikosi cha Yanga.
Kelele nyingi pia zimekuwa zikizungumzwa katika eneo la ushambuliaji. Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, yawezekana biashara yake na Yanga ikawa nayo pia inaelekea pazuri. Ni aina ya mchezaji ambaye ukiacha usajili ni kamali katika mfumo na uwezo wake, anaweza kaisaidia Yanga kwa namna moja au nyingine.
Yes, nyie waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi wote mnakiri kwamba msimu ulioisha mlikuwa mkiinanga Yanga haina mshambuliaji kiongozi. Prince Dube tunafahamu ubora wake wa kupachika magoli. Kama majeraha yatakuwa sio sehemu ya maisha yake atapokuja Yanga. Yanga ni dhahiri tumeenda kutibu kidonda cha washambuliaji. Angalia zile pasi ambazo Stephane Aziz Ki alikuwa anawawekea kina Konikoni. Angalia zile pasi za kina Pacome Zouzoua, za kina Yao Attohoula kwa Siao. Kwa nadhani Dube was the real poacher, clinical finisher. Kama atafanikiwa kusaini Yanga, stori za mabao ndani ya kikosi cha Yanga zinaisha. Yani as soon as possible ambapo anaweka miguu. Hata mwenyewe Stephane Aziz Ki aliulizwa akaambiwa msimu unaokuja unajiona ukifunga magoli mangapi zaidi ya haya? Azizi akajibu very simple, akasema sitafunga kwa sababu kuna mtu kama Dube, kama atakuja Yanga itakuwa ni story nyingine ya yeye kuweka namba nyingi za assist. Kwa hiyo nadhani hakuna ana doubt ubora wa Dube hata mmoja. Azam mwenyewe, Babu Zaka mwenyewe anajua ubora wa Dube uko wapi, na ndio maana imekuwa ngumu wao kumwachia. Sidhani kama angekuwa mchezaji wa kawaida kawaida ingekuwa story kubwa kumwachia. Dube ameshaisimamisha nchi hapa kabla hata hajatambulishwa Yanga. Kwa hiyo nadhani tusubiri tuone nini kitatokea, lakini no one doubt about Prince Dube akiwa kiwanjani kwenye ubora wake katika kupachika magoli na kuzifamania nyavu. Ligi kuu ya NBC Inaenda kubarikiwa magoli mengi mengi mengi. Msimu huu tumefunga karibu almost magoli 75 plus kwenye ligi kuu ya NBC. Msimu unaokuja tegemea kuyaona mengi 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 mengi. Kwa mfano timu zilizokuwa zimeshuka msimu huu. Wameshuka Mtibwa. Mtibwa tumewafunga pale kwao magoli 3-1. Hapa Dar tumewafunga 4. Nani mwingine ameshuka? Geita. Dar tumemfunga goli 1. Kwa nadhani hata waliopigwa hamsa kumbe bado wapo. Mtibwa tujampiga hamsa akashuka. Geita tujampiga hamsa kashuka. Je, hawa tuliowapiga hamsa msimu unaokuja tutawapiga ngapi? Kwa nadhani tegemea kuona ubora wa Yanga mkubwa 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 mno. Gamondi mmemwona kasaini mkataba. Wachezaji si mnaona wana renew mkataba, tumeanza na Bakari, kuna wengine wanakuja, au wachambuzi au wachezaji ambao wanaweka tetesi wanakuja Yanga. Wakishindwa kuja Yanga, wawachukue Ansi amchukue wa kwake, Gift Macha amchukue wa kwake, Juma Ayo amchukue wa kwake, waunde hicho kikosi, alafu kije kucheza na Yanga ambayo tayari wachezaji watakuwa wamesajiliwa na Engineer Hersi. Anakula hamsa.
Bwana, mwisho tumalize. Nakutajia shindano ama kombe, unanitajia nafasi ambayo pengine unahisi Yanga mtamaliza msimu ujao. Kombe la Shirikisho Tanzania.
Finali.
Sio ubingwa.
Finali.
Ligi kuu soka Tanzania bara.
Mabingwa kwa mara nyingine, mara ya 31, champion of all time. Na mara 4 mfululizo. Back to back, back to back, back to back.
Okay. Ligi ya mabingwa Afrika.
Robo finali.
Okay. Huoni uwezekano wa kuvuka nusu?
Hapana, siuoni. Yaani unajua football kitu chochote kinatokea. Kama tuli aim kwenye hatua ya makundi, tukajikuta tunacheza finali mkondo wa pili na goli la kataliwa la halali robo finali. Kwa nini ni aim haya afu nishindwe kufika? Kwa sababu tuliweka makundi last time tukafika robo. Huu ndio muda mwafaka wa kuweka robo. Ikitokea umefika hadi finali, watajua wenyewe.
Dabi ya kwanza ya Kariakoo
1-0.
Dabi ya pili
2-1 kama msimu huu.
Bwana, shukrani lazima.
Umemsahau sasa mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Mtoto wa mwanamfalme.
Assist
Stephane Aziz Ki.